Majukumu ya kifamilia, ameletwa mama mkwe pale anaumwa kisukari, basi mambo kadha hakadha. Kwa hiyo muda mwingine nakosa nafasi hata kupokea simu yako baby.
Mkojani umenisahau eh?
Sawa eh? Ukitaka kula mengo, embe, vile vile hata ukitaka kwenda kula Mango Garden, wewe nenda kale.
Kuzungumzia Mango Garden, unazungumzia ukumbi wa basketball.
Sasa mnapoja pa Morogoro Mtibwa hapa.
Sipale Mtibwa wa vumbi.
Pale zimetoka ajira. Ajira zitoka pale ni za kupala miwa. Sasa wewe uende ukapale miwa, mimi nende zangu Zanzibari kupala samaki. Sawa?
Katika siku ambazo zikuwa umeongea pointi, leo umeongea pointi kweli yani.
Sana sana.
Ndio maana mimi nakuelewa.
Wewe hiki kichwa, hiki kichwa.
Yaani pointi kweli yani wewe.
Umeelewa hiki kichwa excellent. Lakini vile vile Mombasa. Mombasa pale zimetoka ajira. Ajira zotoka pale ni ajira za kuuza chips. Kuna bosi hawa wawili, kuna Ambaba, kuna Abdalla Kinanda. Wamefungua bonge la kefu. Sasa pale ukifika pale kwanza unapewa msuli. Unavaa msuli lakini ndani hauvai kitu. Bosi anakaa nyuma huku, anakuwa amekunja nne. Alafu anakuangalia. Kuna bonge la feni linakupepea. Muda mwingine anaweza kudondosha kitu kutip, ukainama kufanya nini? Kuokota. Ukiokota pap, ukinuka basi ndo kanda amekula deki. Anakuambia alhabib, alhabibi muftur, alhabibi muftur.
Ndio unanikumbusha kipindi kile yule msela kupeleka gari gereji. Ile kupeleka gari gereji imeharibika nini? Twitter ileti mafuta kwenye Instagram, ndio maana kableta ileti moto.
Ah, nyinyi waongo, waongo.
Hii.
Waongo.
Kwa nini?
Huyo anataka
Baba shughuli. Bwana, we mwanangu, we shamba lako si lile kule.
Ndio.
We mwanangu, umeacha kufanya kazi zako za kuchuma mbaazi uende ukatembeze huko kijijini. Watu wapate chakula. Umekaa unapiga story. Kama mngekuwa mnataka kupiga story, kijiwe sikiko kule. Kwa nini msingeenda kwa kijiweni tujue basi hamuna shughuli za kufanya mnapiga story? Unakuja kwa mwenzio, unamuingilia mwenzio shambani kwake ukipiga naye story. Maana yake nini?
Hili shamba la bibi.
Shamba la bibi wapi? Shamba la mwenzio la mbaazi hilo. Mpaka amtadalazi mbaazi. Usi ndo dalazi mbaazi huo.
Ndio.
ndio mimi Dallas Bimbazi.
Alafu na wewe unakubali kukaa na huyu andunje, unapigishwa story, unakaa unakula na embe kabisa. Chuma hizo mbaazi upeleke kule, nitakuchapa mimi mara moja hapo.
Huyu analeta ukali katika nyoka la pango.
Bwana,
Achana nayo. Ehe.
kulikuwa na mada gani hapa?
Huyo alikuwa anasema vipi? Ukitupa hela mbele pale kuna mwenzio kava msuli anakaa nyuma. Ndio nikamwambia yokote.
Ah, hiyo inawezekana. Hiyo inawezekana kabisa.
Huyu anajua.
Kwa sababu hata huko Mwadui ni kweli Mwadui wanapolimalima miwa huko kwenye kiwanda cha Mtibwa.
Ndio.
Ni kweli kabisa wanahitaji wafanyakazi.
Kweli, kweli.
Na shughuli zao kubwa wafanyakazi ni kupalamiwa. Wala bwana viwanda kule Mwadui. Wawekezaji, unajua nchi yetu huko Dar es Salaam Mheshimiwa Rais huwa anaongea kabisa kwamba sasa hivi amefungua viwanda vingi. Nchi ni ya viwanda. Kasoro sisi huku polini kwetu ni nchi ya miti.
Ndio.
Lakini kule Dar es Salaam ni nchi ya viwanda na sehemu nyingine mbalimbali kama huko Shinyanga ni nchi ya viwanda. Kuna Waarabu wametoka Mombasa wakishirikiana na Waarabu wa nani? Wa wapi wa Oman huko.
Oman.
Wanaitwa Arabic Foundation. Wamekuja wametengeneza kiwanda kikubwa Shinyanga, Mtibwa pale, cha miwa. Kwa hiyo wanahitaji vijana kwa ajili ya kupala miwa. Wanatoa ajira. Kwa hiyo huyu anachokwambia ni kweli kabisa. Ukiona shamba pamekushinda, unaweza ukaenda kule kwa ajili ya kupala miwa.
Unapalamiwa tu. Ehe, da. Nitaka nisahau. Jana bwana. Napita hapa maeneo kwa Msambaa pale. Nimekutana na mtoto mzuri. Hasa wakati nakuja hivi nikajiuliza, huyu kama sio malaika basi jini. Lakini malaika gani? Usione ana chulana wao. Malaika na wao. Sawa eh? Nilipomsogeza nikaja, huyu bila shaka atakuwa ni mgeni.
We.
Huyo atakuwa mgeni huyo.
Bila shaka yule ni mgeni, kwa sababu ile sura mimi sijawahi kuiona kabla.
Kweli.
Kama huyo mgeni yupo kwa Msambaa, basi mawili, kwa sababu kijiji kizima tunajua Msambaa alimfumania mke wake.
Ndio.
Baada ya kumfumania alimkimbiza yule mwanaume akamkosa kosa na panga, lakini alimkata kichwa. Kwa maana hiyo ni mawili, kama kweli huyo mgeni yuko pale, basi huenda akawa mke wake mpya.
Ndio.
Kama sio mke wake mpya, ni ndugu yake.
Hilo linawezekana.
Sio, linawezekana. Na wapima tu imani zenu hapa, yule ni shemeji yenu.
Shemeji yetu. Kwa nani?
Wewe si una Vero yule shangazi yake Asha?
Nisikilize wewe, huyo Vero ni mpenzi wangu mimi, na huyo uliyemuona wewe jina lake naficha, sitaki niwatajie jina lake, ni mpenzi wangu mimi. Dini yangu inaswi, inaruhusu kabisa, inaswi.
Wewe bwana wewe mzee kujimwamba fai. Sawa eh? Sisi wewe tunakujua. Hakuna chochote.
Wewe kila sehemu unataka wewe tu, vitu vingine vinakuja sisi tunatumia wenyewe.
Wengine tuachie na sisi. Unasemaje ndugu yangu?
Ndio.
Sasa nisikilize sawa eh? Yule mgeni tuachie sisi.
Kweli hapo bongea pointi.
Niwaachie nyinyi kwa kipi sasa?
Kwanza mimi naitwa Rasta Fish. Yaani yule mtoto nampelekea samaki mpaka anaelewa.
Labda mimi nisemeje? Sawa eh? Yule mtoto kama vipi tunamfanya kama gombania goli. Atakaye shinda ndo huyo huyo.
Kwa hiyo huyo mwanamke ananifaa mimi kwa sababu mimi ni mpambanaji katika hiki kijiji.
Kumbe mchezea kinyesi.
Unasema nini wewe? Unasema nini? Eh bwana, chuma mbaazi. Wewe acha kumpigisha mwenzio story.
Hamna. Sasa mimi naona zembe zianguke. Ngoja tu mimi nizipandie huko.
Yule naye ananongwa.
Chana naye yule.
Lazima nikazie. Lazima nikazie.
Kumbe zimekaa hapa ziko hapa hapa.
Habari, leo tuko ndani ya mwezi wa 4, tarehe za mwishoni, tuko kwenye kanisa la KKKT linalopatikana Buza. Leo ndani ya kanisa hili tumefunga TV na pia tumerusha matukio yaliyofanyika leo kanisani live kwa kupitia YouTube. Karibu Vibration Production kwa huduma mbalimbali. Pia tunafanya kazi kwenye mikutano, kufunga TV, pia tunafanya kazi sehemu tofauti tofauti. Welcome Vibration Production kwa huduma bora zaidi. Chao.